Bismillahi isimu kwalo jina lako Bwana Mwenyezi Mungu adhimu mtukufu Subhana, ambaye si mazulumu mrehemevu mpana. Ya Rabbul Alamina, amali njema idumu. Ya Ilahi ya Karimu, ni huyu mukhalifina.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, Hadhrat Masih Maud alayhi salatu wassalam zaidi ya karne moja iliyopita akiwa katika kijiji cha mbali sana cha Qadian, hata maeneo ya jirani kule na Qadian walikuwa wakijui saa ingine ilikuwa mbali kabisa. Wakati huu anapata ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akimwambia me teri tabligh ko zamin ke kinaron tak pahunchaunga, kwamba mimi nitaufikisha ujumbe wako katika pembe zote za dunia. Wapinzani wake wakina Muhammad Hussein Batala, wakina Lekh Ram wanasema sisi tuhakikisha sauti yako tunaiminya isitoke nje ya kuta za Qadian. Leo baada ya karne kupita, tunaona kwamba wapi Qadian, wapi hapa Liwale. Kila sehemu utakwenda utakuta nyumba, utawakuta Ahmadiyya, utakuta picha za Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam zimeenea katika kila mahali. Huu ni uthibitisho wazi kabisa kwamba yeye alikuwa ni mkweli na wale waliompinga walikuwa waongo, kwa sababu kauli zao walizotoa, bishara zao walizotoa zilithibitika kuwa za uongo. Na Sayyidina Ahmad alichosema kimetimia kweli. Zaidi ya nchi 220 wanajumuiya wanapatikana kila mahali, wanamenzi na kueneza ujumbe wa Masihi aliyeahidiwa. Kwa hiyo kuna haja gani ya kuwafuata wakweli ambao kauli zao zimethibitika kuwa za uongo? Ni bora kumfuata yule mnayemdhani kuwa ni mwongo ambaye kauli zake zimethibitika kuwa ni mkweli. Mti hujulikana kwa matunda. Haiwezekani yule ambaye maneno yake yanathibitika kuwa ya kweli mkasema yale ni matunda ya uongo. Akili haikubali. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alikuwa ndiye yule mtume wa Mwenyezi Mungu, Masihi aliyeahidiwa, ambaye bishara za kuja kwake manabii enzi na enzi walizitaja. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaja bishara nyingi tu za kuja kwa Masihi aliyeahidiwa, na amekuja. Na katika zama hizi wapenzi wa Mwenyezi Mungu waliomtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sawasawa na mitume wengine wote waliopita ni wale ambao wamemkubali Masihi aliyeahidiwa. Leo hapo tunao baadhi ya ndugu zetu wapendwa wanajumuiya wa eneo hili, na wataanza kwa kujitambulisha, tukianzia upande wa kulia pale, ili tuende sambamba na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ayman fal-ayman, wa kulia tena wa kulia wake.
Asalamu alaikum. Mimi naitwa Hamisi Hassan Nauja.
Asalamu alaikum. Mimi naitwa Rashidi Ajali Lukanga. Mimi kwa tawi la Liwale ni katibu mkuu.
Asalamu alaikum. Mimi naitwa Ali Hassan Nauja, ni rais wa jamaati ya Liwale.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Ahmad Hassan Nauja, ni katibu wa fedha tawi la Liwale.
Jazakumullah. Asante sana ndugu wa mtazamaji, umekwisha kuona jopo la waheshimiwa tulionao hapa leo. Sasa tutaanza na rais wa tawi la Jamaat, yeye ana machache ya kutueleza kuhusiana na historia ya maeneo haya. Karibu Sheikh.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Najitambulisha kwanza kwa jina, naitwa Ali Hassan. Jamaati ya Liwale imeanza kwa kuanza kufika mimi mwaka 1976.
Nilikuja mimi kama mimi peke yangu. Nilipofika hapa kibiashara, baada ya kukaa hapa ndo nikamwita mdogo wangu akanifuata, kaja mdogo wangu mwingine tena.
Nashukuru sana kwa haya machache uliotueleza. Ndugu watazamaji, tunaendelea na historia ya Jamaat Ahmadiyya hapa Liwale. Sasa tutamsikiliza Bwana Nauja, katibu wa fedha, naye anayo machache ya kutueleza. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa
Jamaati yetu hii ya Liwale, sawa na utangulizi wa rais, tulikusanyika baada ya kukutana kama familia. Mwanzo kabisa ilikuwa kama familia, tukawa tunafanya ibada maeneo katika ndani tu, bado tulikuwa hatujaitangaza jumuiya vile ilivyokuwa, lakini kwa bahati nzuri kwa kipindi hicho tukawa tunajihudumia kwa kutoa michango kama tukiwa kama chini ya tawi la wilaya Nachingwea. Na kwa wakati ule alikuwepo Mwalimu Kaisi Ali ambaye kwa sasa yuko Songea. Yeye alikuwa anatutembelea, analeta vitabu tunauza. Baada ya kuondoka Mwalimu Kaisi, akaja Mwalimu Musa Omari, akawa yeye anatuhudumia sisi kama mwalimu wa katika haya matawi yake. Bahati nzuri ushauri akatoa kutokana umbali wa kutoka Nachingwea hadi kufika Liwale ulikuwa ni mrefu maili 80. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tuliandika barua na ilipofika makao makuu tukaletewa mwalimu, alikuwa ni Mwalimu Muhidini Gamba. Huo ulikuwa mwaka 2006 mwezi wa 12. Mwezi Januari 2007 Mwalimu Muhidini ndo anafanya kazi katika kituo cha Liwale. Mwaka huo Mwalimu Muhidini baada ya kukaa tukaishi naye kwa kipindi takriban miaka kama mitatu hivi. Baadaye Mwalimu Muhidini akapata uhamisho akapelekwa Newala Masasi. Baadaye akaletwa Mwalimu Abasi, Rashid Abasi, naye pia tukashirikiana naye, naye pia akahama, akaletwa Mwalimu Sudi Saidi, kisha naye pia akaondolewa, akaletwa Mwalimu Sefu Yasini. Mwalimu Sefu Yasini tulikaa naye kwa muda mchache tu, baadaye akatolewa akapelekwa Mtwara, na baada ya 2018 mwalimu tena akaletwa kwa kuona umuhimu wa mahitaji yaliyopo kwa Liwale kulinganisha na umbali wa kutoka tawi letu hadi kufika tawi lingine, kwa maana wilaya yetu kwenda wilaya nyingine.
Sasa hebu tuende katika upande wa tabligh. Ni nini ambacho mnafanya ili kuhakikisha wenyeji wa Liwale wanapata ujumbe wa Masihi aliahidiwa, kila nyumba ipate ujumbe wa Masihi aliahidiwa?
Na kwa kipindi chote tulichonacho, kwa walimu wote tulionao, tuliweka utaratibu wa kwamba kila tarehe 5 kama sikosei ya mwezi, 5, 15, 25, takribani ndani ya siku 4 kwa mwezi, kwa uchache tulionao Tutakuwa tunatoka na mwalimu kuingia katika maeneo tofauti tofauti, isipokuwa zile ratiba zisigusane na shughuli zozote za kalenda yetu ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya nchini. Endapo itakuwa imejikita siku ile ambayo iko katika ratiba ya kutembelea matawi katika maeneo mengine katika mahubiri, basi huwa tunafupi, aidha tunakwenda kabla, aidha baada ya kupita kalenda ya jumuiya, kama vile ilivyokuwa na matukio yetu ya kijumuiya. Kwa hiyo kila mwezi huwa tumepanga ni mara 4 kutembea maeneo tofauti tofauti, hususan tukiwa tumefuatana na mtaalamu mwalimu katika maeneo mbalimbali ya vijiji.
Kuna mambo yoyote ambayo unaweza ukatueleza yanaweza kuchangia kuongeza imani za watu ya matukio yaliyotokea hapa Liwale?
Kuna mambo mengi kama matatu au mawili ambayo yametutokea sana sisi katika maeneo tangu tuwepo hapa na tangu uwepo wa walimu na jumuiya mzima ilivyokuwepo hapa. Nakumbuka ilikuwa mwezi tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2006, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, mwezi 3. Ndugu zetu upande wa pili ambao wa Ansar Sunna walikuwa wametoa darasa lao. Walivyomaliza, nafikiri alitoa nafasi ya kuuliza maswali, lakini muulizaji wa swali hatukuweza kumpata kwa sauti, kwa sababu wao walikuwa wanatoa darasa lao kwa kutumia kipaza sauti, lakini muulizaji hatukuweza kumpata kwa sauti. Hilo swali alilouliza juu ya jumuiya hatukulifahamu, lakini yule mhadhiri ambaye anaitwa Ustazi kwa jina moja maarufu Mbite alitamka ya kwamba, alikatia fatwa ya kwamba popote pale wale ni makafiri na Ahmadiyya popote pale pale walipo ni makafiri na wana uhalali wa kuchinjwa.
Yani Mahmadia.
Kwa kweli kulinganisha na sisi tupo hapo kwa muda mwingi, lile jambo kidogo lilitutoa hofu, lilitupa hofu. Na kwa madamu ametamka kuchinjwa, manake alitamka kwamba ni halali kuchinjwa, basi mimi kama mimi katibu wa fedha niliweza kutoka nikaenda katika vyombo vya dola, kwa sababu tayari ameshatoka katika mstari wa uvunjifu wa amani. Tukaenda kwenye chombo cha dola kwa maana ya polisi, baadaye wakaitwa. Kwa vile ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani, kituoni ile tuliyemkuta akachukua maelezo yao na mimi akachukua maelezo yangu, akanihoji kwamba una ushahidi juu ya jambo hili. Nikamwambia utatoa idadi gani ya mashahidi mnayoitaka, ima wawe 50, 100, 20, 10, 5, kwa sababu tamko hili amelitamka kwa kutumia kipaza sauti. Kwa kweli baada ya kutamka hilo, tuliambiwa tuende siku ya pili yake. Na siku ya pili yake tulipofika pale kituoni, yule anaitwa Koplo Abdalla akaeleza kwamba kwa kweli hili swala, wakawa wanawaeleza wale, hili swala kwamba si jepesi, hili swala ni gumu, ni la uvunjifu wa amani. Kwa hiyo kutokana na huu mwezi tulionao, mwezi mtukufu wa Ramadhani, si vyema nyinyi mkawafikishana mahakamani, na mkifikishana mahakamani kwa vyovyote nyinyi lazima mtakuwa ndani, mko ndani ya hatia. Na waombeni, nendeni mkaongee, sisi sote ni Waislamu. Mimi nikawaambia kwamba sina matatizo. Tukarudi siku ya pili yake, ilikuwa ni siku ya Jumaa ngapi ile ilikuwa. Lakini baada ya kufika nikawakaribisha. Walipofika niliwauliza, walikuja yeye huyu mwadhiri wao Na viongozi wao kama watatu akiwemo Bwana Jafar Matumla, Saidi Mpimbita na kijana mmoja anaitwa Mtesa na huyo Mbite. Walipofika wakatoka Bwana Mpimbita kama imamu, akanieleza kwamba sisi tumekuja kutokana na mazungumzo yetu au tatizo letu lililopo kule kituoni. Mimi kwa kauli yangu niliwaeleza jambo moja ya kwamba naomba mnithibitishie kabla hatujafikia mazungumzo yetu, anitamkie, je, hii kauli ya kwamba Ahmadiyya wana uhalali wa kuchinjwa ni kweli ilitamkwa? Kwa sababu tusije tukaombana radhi ile hali mimi naongopeni. Palichukua muda kama dakika 2 hivi, lakini baadaye walikiri kwamba alitamka. Mimi nilichoweza kuwaeleza ya kwamba kwa madamu mumekiri kama hilo mumetamka, basi ninachokieleza ya kwamba mkatengue kauli yenu kwamba hili tulitamka hivi si katika maandishi tulilopoka, mkatamka hilo katika vyombo, katika chombo kile kile kwa kipaza sauti chenu, na hilo mkalitamke siku ya Ijumaa.
Ile
Mkitamka siku ya Ijumaa, na mimi huku nitalisikia kama kweli mnakanusha, na mkifanya hivyo Jumatatu tutaenda kule kituoni, tutarudisha lile tukio. Na ni kweli siku ile ilikafika, siku ya Ijumaa, kwa bahati nzuri kweli akafanya vile ya kwamba kauli ile akaitengua. Nilipokuja kusikia mimi siku ya Jumatatu, tukaenda kituoni, tukaiondoa ile kauli au lile shauri, tukarudisha. Hilo ni tukio la kwanza. Lakini tukio la pili, tukio katika mahubiri, na wakati huo niko na mwalimu Ramadhani Ngalamingi ambaye kwa sasa yuko Nachingwea. Tulikuwa katika mahubiri yetu maili 10 kutoka hapa mjini, inaitwa Kichonda, na tulifanya mahubiri yetu kule. Wakati tunarudi tukakutana na wanyama wakali kwa maana ya simba. Simba walikuwa jumla takribani 4. Wao walikuwa wanatembea barabarani na sisi tuko barabarani. Kwa bahati nzuri wao waliwahi kutuona sisi kabla sisi hatujawaona. Basi wale mama na watoto wake wawili wakakaa pembeni, alafu baba yule, yani baba simba wa kiume yule baba mwenyewe akakaa karibu na barabara anatuvizia. Kwa bahati nzuri sisi tumefika pale ghafla, tukiwa katika pikipiki, anatokea ubavuni mwetu wa mkono wa kulia. Tulivyotahamaki kumwangalia yule mnyama anaruka kutuvamia sisi, lakini kwa fadhila za Allah kwa kweli yule alichita chini pale katika ardhi kutoka kule alivyokuwa anaruka mpaka kufika pale ilipo pikipiki yetu, na mimi nikiwa kama dereva, kama inchi 2 au 3 ya tairi yetu ya pikipiki, alikosa shabaha.
Alikosa shabaha.
Basi sisi tukapotea, tukaingia porini tena, yule akarudi. Baadaye mwalimu wangu aliweza kupanda hata juu ya mkorosho, nikamwambia teremka. Alipoteremka tukaanza tena safari. Maana tukatoka pale, ilikuwa sio mbali sana na majumba, kulikuwa na majumba mashambani, tukakimbilia hapo. Basi tukamkuta mzee mmoja, tukamwelekeza. Mwalimu wangu alitupa pale sandrozi zake pamoja na kofia. Yule bwana mzee akasema, bwana twendeni tukafuate. Kwa bahati mbaya kwa kweli ile hali tukasema hapana, sandrozi zinauzwa kwa sasa shilingi 10,000, hatuwezi tukafuata kwa sababu tumekoswa pale na mnyama huyu. Bahati yetu nzuri yule mzee akawa mbishi kwa namna moja au nyingine. Bahati yetu nyuma tulikuwa tumempita mtu akiwa na baskeli, Alivyofika eneo lile, wakaanza sasa kutoa mngulumo kwa kumtishia yule, au kwa yani mngulumo karibu simba wote pale wananguruma kama unavyoona wanyama wengine sijui hao wanapiga kelele pale. Ndipo yule bwana akaamini kama kweli pale pana wadudu, pana wanyama wale. Basi sisi tukaondoka usiku ule ule tukafika hapa mjini. Hili lilikuwa ni tukio ambalo kwa hakika ya Mwenyezi Mungu, kama si uwepesi, kama si kuamini kwamba sisi tuko katika safari haswa za kiucha Mungu, naamini kwamba kama ilikuwa ni safari za nje za ucha Mungu tungekwisha liwa, lakini Mwenyezi Mungu akaweka mapenzi yake, yule mnyama akapozwa pale pale na akarudi, hakutudhuru. Lakini kama mwanadamu, kwa vile hatukuwa na appoint na kwamba sisi tunapita, wewe bwana kwa kweli tulipata fadhaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi ni katibu mkuu wa tawi la Liwale. Mimi sio mwenyeji sana wa hapa Liwale. Mimi ni mfanyabiashara. Nimetokea Dar es Salaam. Mwanzo nilikuwa Morogoro, nikatoka Morogoro nikaja Dar es Salaam, baadaye nikaja Liwale. Nilipofika Liwale nikiwa kama mfanyabiashara, basi nilianza kuwatafuta ndugu zangu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, lakini nilichukua muda wa siku 2 sikuwapata. Siku ya tatu nikaanza kuhoji vizuri, jamani, Waahmadiyya wako wapi? Wakawa hawatambui Waahmadiyya. Nikasema kuna watu fulani wanaitwa Makadiani. Wakasema kuna msikiti wao uko hapo wa Makuti. Baadaye tena nikampata mtu mmoja akanielekeza. Kweli niliondoka na nikaenda. Ilikuwa muda kwenye kama saa 5 hivi asubuhi. Bahati nzuri nilimkuta Bwana Ahmad Nauja, tukasalimiana. Yule bwana nikamfahamisha mimi fulani, lakini niko chini kule na biashara zangu. Kwa bahati nzuri yule bwana kwa kuwa ni mwenyeji na akafahamu, nilikuwa nakuona pale, nilikuwa sikufahamu kama wewe mwanajamaati. Basi baadaye tukaungana wote, nikawa napata sala pale, lakini changamoto iliyokuwa inapatikana pale ni msikiti tu pale, dharau za kudharau ule msikiti wa Makuti nini. Baadaye tukafanya taratibu tukabadilisha ule msikiti ukawa kidogo tumewezeka bati.
Na mna changamoto mnazozipata katika malezi ya wanajumuiya mnazitatua vipi?
Tupo maeneo tofauti tofauti kwa umbali, na ukiangalia wanajumuiya waliopo hapa 99% ni wakulima. Kwa hiyo mtu anatoka kutoka katika nyumba, katika kituo chake au nyumbani kwake kuelekea shambani maili 10, 15 mpaka 20. Kwa hiyo huko anakokwenda hana nafasi ya kwenda na kurudi, anakaa siku 3, 4, 5, pengine hata wiki ndo anakuja hapa. Sasa changamoto kwa maana ya kwamba utakapokuwa unakusudia kwenda kufanya malezi, inawezekana kwamba yeye hayupo, yuko shambani katika kujitafutia riziki. Lakini kwa siku zile za Ijumaa basi tunakusanyika kwa pamoja, basi tunafanya ibada zetu. Kwa hiyo changamoto kwamba pale utakapokuwa kama tawi usema sasa tumwendee mtu fulani nje ya siku za Ijumaa, basi inakuwa ni tatizo kuwapata, kwa sababu hao asilimia kubwa ni wakulima na mfanyabiashara ni mmoja au wawili, lakini hata wao utakuta changamoto yao huwa wanafuata biashara zao mbali, kwa maana wanatoka hapa na kwenda Dar es Salaam, wanarudi, wanakimaliza na kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo changamoto ni namna ya wafanyabiashara wanavyoweza kusafiri na wakulima hawa wanavyoweza kwenda mashambani mwao, namna ya kuwapata, kwa sababu kule hauwezi kuwapata kwa sababu ni umbali mrefu. Kwa hiyo tunategemea zaidi watakavyokuwa wanafika siku za Alhamisi na Ijumaa. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo huwa tunaipata sana.
Okay. Ndio Bwana Madua, huyu ni mwanajumuiya mwingine ambaye amehamia hivi karibuni. Ana asili ya eneo hili lakini alizaliwa huko Dar es Salaam na kukulia huko, na sasa yuko hapa, amerudi nyumbani, anafanya shughuli pale, naye ana machache kidogo ya kutueleza. Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Madua Saidi Mkinde, ni mwanajamaati wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya na nimehamia hapa Liwale mwaka 2016. Kwa sasa hivi na miaka 3. Nashukuru Mungu nimefika, nimekaribishwa vizuri, nimekutana na ndugu zangu wa kiroho ambao wapo hapa wanafanya shughuli zao hapa na tunaendelea kwa pamoja kupata
Useme machache pia kuhusu jumuiya na umuhimu katika Ahmadiyya kwa
juhudi hii au tunaendeleza juhudi hii ya kuumbwa kwetu. Kwa hiyo tunashirikiana pamoja katika shughuli mbalimbali za jamaati, na changamoto ambayo tunakutana nayo hapa kwa upande wa jamaati kama jamaati ya hapa ni kwa maana kwamba ni sehemu ya kufanyia ibada. Kwa pamoja hapa tulikuja tulikuta kwamba kuna eneo tayari washanunua wanajamaati hapa, wamenunua eneo kwa ajili ya kujenga msikiti na mission house. Na tulichokifanya au juhudi ambazo zimechukuliwa kwa pamoja, nikiwa kama mimi nilivyofika hapa, tulifika kwamba kwanza kile kiwanja kilikuwa kimenunuliwa kwa mtu binafsi. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo nikutana nayo hapa na ambayo nimeweza kuifuatilia kwa pamoja na wenzangu kwamba tumeenda kujaribu kubadilisha kile kiwanja kutoka kwenye mtu binafsi kuwa taasisi. Kwa hiyo ndo tunaendelea nayo hiyo changamoto, tupo kwenye prosesi za kuweza kufuatilia, na inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi, basi mwakani tunaweza tukakamilisha au wakati wowote Mwenyezi Mungu atapotujalia nguvu.
baadaye kuja
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wasikilizaji, mmemsikiliza ndugu yetu Bwana Madua Saidi Mkinde ambaye ni kijana aliyezaliwa ndani ya Jamaat na yuko mstari wa mbele sana. Una cheo gani katika Jamaat au bado ni kijana?
Mimi ni kiongozi, ni kaidi wa tawi hapa la Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya wa vijana. Kaidi ni kiongozi wa vijana kwa katika tawi hili la Liwale. Kwa hiyo nipo hapa mimi nikiwa kama kiongozi wao.
Haya, asante sana. Tulikuwa na ndugu yetu Bwana Madua Saidi Mkinde. Sasa tunaye ndugu yetu mwingine Bwana Saidi Isa ambaye ni mwanajumuiya siku hizi, atatueleza yeye amejiunga karibuni, atatueleza ni kipi ambacho kilimvutia mpaka na kujiunga katika Ahmadiyya.
Said Isa Chilumba.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu.
Kwa majina naitwa Saidi Isa Chilumba, ni mwanajamati wa tawi la Liwale, lakini mwanajamati mpya ambaye nimejiunga karibuni. Nimejiunga mwezi wa 4 kama sikosei. Mpaka sasa hivi nina miezi kama wastani 4 au 3, mwanajamati mpya. Kilichonivutia kujiunga kwenye jamati, kwanza mimi nilikuwa ni Answari Sunni na nilikuwa ni mhubiri kwenye Answari Sunni, pia ni msomaji hutuba wa misikiti mbalimbali, na nimetembea sehemu nyingi sana kwenye shughuli hizo, lakini pia Liwale niliingia kibiashara ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Nimejiunga kwenye jamati baada ya kuwasilisha mada kama 5 kwa mwalimu wangu Maalim Seif. Niliwakuta pale Mtifeza pale wamepanga panga vitabu wanauza. Mimi nikatoka kule nikafika pale nikawa nimeuliza swali la kwanza kuhusiana na kifo cha Yesu, nikajibiwa, na nilivyofanya challenge nikaona kweli kulu nafsi dhaikatul maut, kwamba kila nafsi kweli itakufa, na inawezekana vipi Yesu awe hai alafu Musa asiwe hai, wakati Musa ni mtume mkubwa na ni mtume wa sheria, na kwa nini Muhammad asiwe hai alafu Yesu awe ni hai au Isa awe hai? Nikakubaliana kweli hii ni sahihi. Lakini pia tukaingia kwenye mada nyingine ya utume unaendelea. Hii nayo ilinipa shida kidogo ndani kama ya siku 2, Swala la utume unaendelea. Lakini shida ambayo niliipata ni kuhusiana na neno khataman nabiyina, kwamba mimi na mashehe zangu wote nilimosoma nilifundishwa kwamba ni mwisho wa mitume.
Shida gani ulipata?
Lakini siku ya kwanza tukukubaliana, siku ya pili shekhe akanipa ufafanuzi zaidi kwamba muhuri ni chombo, na hata unavyoenda kwa sababu huyu shekhe alifika nyumbani akanikuta mimi nina muhuri wa shughuli zangu tu za kibiashara. Akasema ulivyoenda kwa fundi kuagiza huu muhuri, uliagiza yale maandishi au uliagiza kitu fulani wa kichonge? Nikamwambia niliagiza muhuri. Muhuri ni nini? Nikamwambia muhuri ni kile kifaa ambacho kimetengenezwa kwa mbao. Akaniambia kile kinachobaki kwenye karatasi au kwenye ukuta kwenye nini, ile ni athari. Kwa hiyo muhuri ni ile ambao anautumia kila mtu. Kwa hiyo huyu sio mwisho wa manabii. Kwa hiyo akanifahamisha vizuri aya hadi aya, nikakubaliana naye. Kwa hiyo tumekwenda mada zote, utume unaendelea, na alafu Adamu ilikuwa naamini kwamba ni mtu wa kwanza, nalo akanifafanulia nikalifahamu vizuri. Kwa kweli baadaye nikajiunga mimi na familia yangu, mke wangu na watoto zangu wawili. Kwa jumla ni wanne, tukajiunga, kawa tuko pamoja na wenzangu. Lakini pia mimi katika shughuli zangu za kibiashara hapa Liwale, kwanza mimi sio mwenyeji wa hapa. Mimi ni mzaliwa wa Tandahimba, ni Mmakonde kama kina Nauja. Lakini pia hapa Liwale nipo kama ni mwenyeji sana, kwa sababu biashara zangu ni biashara za makundi. Kwa sababu nimeingia hapa na biashara ya kuuza mtumba mnadani. Ile biashara inabeba kundi kubwa. Alafu baadaye nikabadilisha ikawa naingia biashara za minada za vijijini. Tunakodi gari hapa watu 80, 100, mnaenda kufanya biashara. Inabeba kundi kubwa. Na mimi nilikuwa mwenyekiti, nikawa katibu. Lakini pia nimeingia kwenye biashara za kuuza dawa. Kwa wakati ule ilikuwa nafahamu kwamba ni dawa za kisuna, ambayo ni dawa za asili. Nayo inabeba kundi kubwa. Sasa changamoto nazo, na mimi ni kijana, changamoto nazokutana nazo ni maswali ya papo kwa papo, yani nakutana na makundi mengi sana. Na ukiangalia vile nimetoka kwenye kundi la Answari Sunni. Kwa hiyo watu huwa wananiuliza vipi umefuata nini? Wengine wanasema bwana huyu bwana ameenda kule amefuata dili la pesa. Yani mambo mengi tu. Wengine wanasema hawa ni wapelelezi, amejiunga na wapelelezi wa kiserikali kutupeleleza sisi wenye uchamungu wa kweli, ili watusababishie majina ya Boko Haramu na mambo mengine magaidi ni hawa hawa. Lakini pia hawa mabwana wanakuja hawa ndo wanasababisha kupatikana madhehebu mengi ili Uislamu ugawanyike. Kwa hiyo changamoto nyingi, lakini pia kuna watu nazungumza nao kama kunipeleleza, na kuna watu nazungumza nao unaona kabisa wana athari ya kukubali yale ninayozungumza baada ya kuwapa yale mahubiri. Nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja ambaye ni Answari, ni binamu yangu, mtoto wa shangazi wa kule Tandahimba, alivyosikia tu. Kwa hiyo alinipigia simu akaniambia nisisikie habari hizo, au ni makafiri kama makafiri wengine, na hao ndo wanaharibu Uislamu, na hao wapo kwenye hayo madhehebu kwa ajili ya pesa, au wametumwa na Wamarekani. Kwa hiyo hilo swala usiwe nalo. Alafu wewe bwana, mimi nakudai hela yangu shilingi 300,000 na shilingi 350,000, ile 300,000. Mimi naomba hiyo hela yangu kwa sababu siwezi kumsaidia mtu kafiri tena. Mimi nilikukopesha hiyo pesa, naomba unirejeshe. Basi akafika mpaka kwa shangazi zangu na hivyo blaza zangu, wakazungumza zungumza, wengine zikatembea simu jamaa zetu walio Dar es Salaam ambao nao ni mashehe vile vile. Lakini shekhe yule wa Dar es Salaam, Sheikh Ahmadi, alisema kwamba huyo kwa sababu ameshafikia umri wa kujitegemea, ana maamuzi ya kufanya anachokitaka. Hata kama mkisikia leo ni mlokole, mwacheni kama alivyo, na ujamaa wa damu unabaki pale pale. Kwa hiyo la kila Kiislamu inawezekana ikawa tu tofauti, lakini ujamaa wa damu uko pale pale. Kwa hiyo mwacheni afanye maamuzi yake. Kwa hiyo wale wote wa kule, kwa sababu wanamtegemea kwenye familia, wakawa wamepoa.
Lakini yeye ni Answari Sunna.
Nashukuru sana, asante sana Sheikh kwa taarifa hiyo nzuri ya kusisimua. Ndugu watazamaji, nashukuru sana. Tulikuwa hapa Liwale na ndugu zetu wanajumuiya wa hapa, na mmeweza kusikia wenyewe namna gani wanavyojitahidi katika kueneza ujumbe wa Masihi aliyeahidiwa. Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.